Mwachu Mwachu Mwajuma chuma ulete. Utata wa Mwachu, futa za Mwachu, huyo ndo Mwachu, Mwajuma chuma ulete. We Mwachu Mwachu,
Dada, dada, samani, samani, samani.
Bila samani kakangu.
Mambo?
Poa.
Ni mwenyeji maeneo haya?
Ya, ni mwenyeji mtaa.
Ah, sasa nilikuwa natafuta sehemu inayouzwa vitafunwa.
Ah, vitafunwa.
Eh.
Wewe ni mgeni mtaa huu?
Nimehamia usiku wa jana kuamkia leo. Naishi kwa mzee Mkeka, sijui unapafahamu.
Kwa mzee Mkeka hapo?
Eh.
Mimi ni jirani yako.
Kweli? Basi nimefurahi kukufahamu pia.
Naitwa Mwachu.
Ah, naitwa Kapelo.
Kapelo.
Mm.
Umeoa?
Hapana.
We Mwachu Mwachu.
Umeolewa?
Ah, hapana sijaolewa.
Kweli?
Kweli sijaolewa.
Mm.
Aya Kapelo, karibu katika mtaa wetu. Huu ni mtaa unaitwa Inuka Usemwe.
Kweli?
Yaani unapoinuka tu watu ndio wanapokusema. Alafu kingine katika mtaa wetu kuna vitafuno vingi sana.
Mhm.
Vyote unavyovitaka utavipata, ila kasoro pizza na baga tu.
Nami sitaki pizza wala sitaki baga.
Basi tena nikakuonesha zinapouzwa chapati.
Haya sawa. Aisee, hamna kitu ambacho nimekipenda kwenye huu mtaa kama watu wa huu mtaa, wengi wao wanaonekana ni wachangamfu mno.
Yaani tulia hivyo hivyo. Yaani ukikimbia tu nimeondoka na bega. Yaani ukikimbia nimeondoka na mkono. Yaani kumbe wewe ndio msala unamharibia mdogo wangu masomo, si ndio?
Ah, kaka usiseme hivyo, usifanye hivyo kaka bana.
Nisifanye hivyo nini? Wewe nakubalia kuharibia maisha. Wewe nakuharibia maisha. Sasa umesikia? Hapa hakuna cha kuchelewa, kuna mambo haya mawili. Niondoke na shingo yake au aoe.
Ah, ah, kaka
Aoe.
Hapo ni kwa kaa chini.
sio hivyo.
Wewe msela, kaa chini.
Hapa.
Yaani
Nakwambia kaa chini nitakupangua.
Ndoa hapa.
Tulia. Na wewe shuka hapa. Mshikishe mkono huo.
Shika mkono. Nawaozesha kwa mahali mliokubaliana. Wewe umekubali kuolewa?
Eh, ndio.
Itikia kwa nguvu bwana.
Niko tayari kaka.
Umekubali. Sasa mimi naombea kwa Mungu nkolanje wana mpaka Jumatilanje. Tayari hapo ndoa imeisha.
Wewe maisha. Umesikia?
eh
Sasa huyu mkeo. Umeelewa? Ndio haya imefika kwa Mungu ujue.
Ndio.
Sio haya masiara. Mkileta mchezo tu mnaumia. Kwa sababu mimi sitaki matatizo, mwisho wa siku nikaja kusema wanajeshi wabaya.
Hivyo hivyo.
Sisi wabaya, mtunze mdogo wangu. Na una bahati ujue kwa sababu wewe mweupe sijui. Yaani mimi hasira zangu huwaga na nchalanga changa mtu huyu, alafu sipati kesi ujue. Mimi polisi ninaenda mwenyewe kwa sababu mimi sikamatwi.
Eh.
Umesikia?
eh
Haya, kuanzia sasa hivi huyu mkeo na wewe huyu mmeo, mheshimu, mheshimiane. Sasa mwamu, fanya kitu kimoja. Si unajua kuoa kwenyewe umeoa bure, alafu si unajua tena mzee huyo ustazi tumempotezea muda wake.
Eh, eh. Ndio.
Sasa kama una sadaka yoyote fanya mpango umpe hapo. Tumpe ustazi hapo, maana akaacha muda wake, majukumu yake.
Ostaz.
Kama shilingi ngapi?
Wewe uliokuwa nayo tu si sadaka tu hiyo.
Yoyote ile.
Sawa.
Mimi ndoa zangu huwa zinadumu. Tena zinadumu barabara na nishawaombea mzae watoto mpaka mubemende. Hakuna wasiwasi.
Sasa sikiliza, mimi nimeingia ndani kwako kule, sijakuta kabati wala kitanda, sijui viko wapi. Na nilio nimekuja na mfuko, sema nimeuacha hapa, sema nimeona jaziba kuna nini kuuleta na kuingizia ndani. Mkae salama, naomba utulie na mmeo.
Sawa kaka.
Na kule shuleni kule tutaenda kuzungumza nao.
Muishi kwa amani eh? Mudumu, ndoa yenu idumu. Tena idumu barabara.
Hmm?
Inuka mume wangu, inuka.
Yaani hata nguvu sina.
Inuka tu.
Yaani nguvu sina.
Inuka mume wangu.
Sasa yani ndo katuozesha. Eh?
Ndio ishatokea tena.
Sasa hakuna kadi ya, hakuna hata ndugu yangu mmoja. Hakuna.
Ndio
Kwa mume wangu Kapelo. Sasa kakangu mwenyewe namjua yule, akirudi tena anaweza akakukata hata masikio.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Chiba, wewe riziki ya mtu haiendi hivi hivi. Mimi sikubali hata kidogo. Wewe twende tu. Yaani wewe hata kama ukikaa kimya cha mtu mavi. Wewe cha mtu mavi. Sawa? Sikiza nikwambie, tuongee kistaarabu.
Huko unaelekea kunikwaza sasa.
Sio kukukwaza Chiba. Chiba, kwani ile issue tumefanya wote, kwa nini unipe riziki yangu? Kwa nini?
Sikiliza nikwambie jambo lile la sister. Sasa na sister yeye ndo kila kitu pale mjengoni. Sasa tatizo nini?
Hata kama lakini mimi nimefungisha ile ndoa kihalali hii. Yaani kihalali kabisa. Wewe huoni kama unanidhulumu?
Sasa mambo mengine sisi tunamaliza kwenye umeme bwana Chiba, mbona nani Majogo, mbona mkorofi?
Sikiliza. Sikiliza Chiba. Mimi usinichukulie mtu wa kawaida. Haki ya Mungu. Yaani wewe mimi unijui.
Nivulie kabisa tu kanzu yangu hiyo.
Wewe nakuonesha kazi.
Thubutu.
Mimi komando, naitwa komando, komando, komando. Hakuna mwingine kama mimi komando.
Sasa na mimi ninasemaje? Gusa nikuchane chane na mapanga. Chiba hapa.
Haya, tutaona.
Mimi ndo Chiba Nkimbwa na Asilei. Ndo nakwambia, naomba kanzu yangu kwanza.
Au sio?
Leta kanzu hiyo.
Sikupi. Hii haupati mpaka
Leta kanzu hiyo. Kumbe wewe unijui vizuri we. Leta kanzu hiyo.
Hii sikupi.
Hiyo kanzu utaitoa.
Hii mpaka unipe yangu.
Kumbe wewe unijui vizuri. Oya, wewe leta kanzu hiyo.
We mpaka unipe.
Nakwambia hivi, leta kanzu hiyo.
Mpaka unipe yangu.
Nakwambia leta kanzu.
Hela yangu.
Unauhangaisha
Chiba.
Yangu. Kichwa cha habari. Mwenye nyumba yetu kaolewa. Wewe usiniambie. Kwambia nani na shoga una?
Shoga yangu uombea usinipite.
Wewe tena. Uchawi upo. Jana tu katoka kupigwa kazalilishwa utupu, leo kaolewa. Upo. Kweli kuolewa bahati.
Shoga yangu kweli uchawi upo. Hii dawa kabisa, hii dawa nahisi.
Subirini. Kwani aliolewa naye si bwana yake yule wa zamani au? Unajua alomwozesha nani? Nani? Majogo. Huyu cha pombe.
Hey! Hatumuulizi tabia yako, shoga yako tunamjua.
Mji mpana huu. Shoga yangu nikutie mkaa hapo na ugali mie.
Utata wa MWACHU, fujo za MWACHU, huyo ndo MWACHU, Mwajuma chuma ulete.
Mume wangu Kapelo. Mungu ndo kashapanga iwe hivi. Na kuna muda inabidi ukubaliane na matokeo. Sasa basi, kilichobaki hapa ni mimi kujua familia yako. Mazali wewe ushaifahamu familia yangu. Mimi naishi na kakaangu tu, na yule aliyokuja kutuozesha ndoa ni kakaangu. Inabidi mimi sasa hivi nifahamu familia yako. Kapelo. Sasa mbona unijibu? Halo? Sikujua. Nini? Mke wa mwanajeshi? Sasa kama mke wa mwanajeshi ndo nini sasa? Ndo nini sasa? Dada asiwatishe. Mimi nishachamba mpaka mke wa komando. Sembuse mke wa mwanajeshi. Anakutisha nini nyie? Sasa nisikilizeni nikwambieni. Huyo mke wa mwanajeshi tunaenda kumkodia kitarumbeta. Na tena tunamchambua kwa herufi kubwa hivyo. Sasa nyie mnamuogopea nini? Mwanajeshi mume wake, kwani mwanajeshi yeye? Asiwatishe. Mimi nimesemaje nakuja hapo. Fanyeni kama nilivyowaambia. Nendeni mkatafute kitarumbeta mapema sana. Mimi nikija hapo namalizana na kila kitu. Maokoto kwanza, kazi baadaye. Ah, jina la Nida linatoka lile lile, tuma kwa namba hii. Chapu mimi hapo nipo. Alafu mpeni taarifa zangu kwamba MWACHU anakuja.
Sawa shoga yangu, sasa hivi. Yaani mke wa mwanajeshi ndo nini sasa? Ha?
Mziki mtamu.
Bosco baby.
Oh, Mwajuma chuma ulete, we MWACHU MWACHU, Mwajuma chuma ulete, we MWACHU MWACHU, Mwajuma chuma ulete. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro vibao kata. Sio mchana sio usiku, birthday party vigodoro utampata. Ukimtaka lazima utampata, ukimtaka lazima utampata. Uwe mzuri uwe mbaya, kikubwa uwe na hela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela. Kapelo akajua demu, kumbe demu wa masela.